Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Video hii insha Allahu ta'ala tutaelezea namna ya mtu kuweza kumshinda adui yake. Leo katika mujtamaa wetu wa Kiislamu au katika ulimwengu wetu unapata kwamba madui tuko nao wengi wametuzunguka, iwe ni adui katika sehemu unayoishi au nyumbani, au ni adui wa dini au ni adui wa aina yoyote ambayo kwamba yapatikana katika maisha yetu. Maadui kama hawa bila shaka huwa wana nia mbaya kwa wale ambao kwamba wamewakusudia. Inakuwa mara nyingi ni kuwadhuru au kuwaangamiza, kuwaua mathalan, au kuwasababishia jambo lolote baya katika maisha yao. Na mwanadamu hatakiwi yani yeye kukubali tu kudhulumiwa, aendelee kudhulumiwa, aendelee kuoneshwa uadui na mwingine na akawa ni mwenye kunyamaza. Anaweza kuchukua hatua tofauti tofauti za kujikinga, za kujiepusha na adui kama ule. Lakini unapata mara nyingine inakuwa ni ngumu kuweza kushindana na adui kama yule, pengine kwa sababu ana mali, anatumia mali yake yale kufanya uadui wake, ama ako na silaha kubwa anazotumia katika kuwadhulumu wengine, ama sababu nyingine yoyote ambayo kwamba yeye anaweza itumia kwa sababu ili apate kuyafikia yale malengo yake ya kuendeleza uadui katika mujtama. Na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi dhulma, kwa sababu mtu anapomfanyia uadui mwenzake anamdhulumu, na sifa hiyo ya uadui na dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipendi. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tujilinde na hao maadui, na hao maadui pia vile vile tuondoshe, tuvunje yale makali yao na nguvu zao, ili ulimwengu uwe ni sehemu ya amani na watu waishi vizuri. Ukitaka kuweza kumshinda adui ama kummaliza adui kama yule katika vita mathalan, au katika hali yoyote, na zaidi katika vita, basi kuna faida ndani mwa Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, tuitumie faida kama hiyo na silaha kama hiyo ili tuweze kupambana na maadui katika mujtamaa wetu na katika dunia. Dhakara Sulaimanu ibn Muqatil. Huyu Sulaiman bin Muqatil, mmoja katika wanavyoni wakubwa, radhiallahu anhu, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anatuambia kwamba ndani mwa Qur'ani kuna aya tano. Fil Qur'ani al-azimi khamsa ayat, ama khamsu ayat fil Qur'ani al-azim, anna fil Qur'ani al-azim khamsa ayat, kwamba ndani mwa Qur'ani kubwa kuna aya tano. Aya zenyewe ma quri'at fi wajhi adui, mtu akizisoma wakati sasa anapambana na yule adui, aya hizi tano anatuambia illa ghalaba, isipokuwa atapata ushindi, yani ataweza kumshinda yule adui, wa qahara, na vile vile kumvunja nguvu zake na kummiliki yule adui akisoma hizo aya tano. Na subhanallah, ndani ya hizi aya vile vile ziko na qaf 10. Lao utazichunguza utapata kila aya iko na qaf, harfu qaf hii 10, yani katika yale maneno yake utapata ndani yake kuna harfu qaf. Mimi nishaziangalia hizo aya na nikathibitisha kwamba ziko na qafu 10.
Na kafu, subhanallah, kuna siri zake, na hiyo ni video nyingine ambayo kwamba tunaweza kuielezea siku za mbeleni katika kuelezea hizi asrari za hurufi katika Kiarabu. Anasema aya zenyewe, aya tano ni zinazofuata. Kama tulivyosema, wakati sasa unataka kupambana na adui, basi zisome aya kama hizi na halafu wapulize wale maadui, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utaweza kumshinda yule adui. Aya ya kwanza ni aya ya 247 katika Suratul Baqara. Aya 247 katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala, aya 246, afwan, aya 246 ya Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aya inaanza hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal 'asaytum in kutiba 'alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba 'alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu 'alimun bidh-dhalimin. Hii ni aya ya kwanza ambayo ni aya ya 246 ya Suratul Baqara. Aya pili ni aya ya 181 ya Surat Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu 'adhabal hariq. Hii ni aya pili ambayo utasoma nayo ni aya ya 181 ya Suratu Ali Imran. Aya nyingine ni aya ya 77 ya Suratu Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashyah wa qalu rabbana lima katabta alayna al-qitala lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tudhlamuna fatila. Hii ni aya ya 77 ya Surat Ali Imran, Surat An-Nisa afwan. Aya ya nne ni aya ya 27 ya Suratul Maida, nayo inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, watlu alayhim naba'a ibnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hii ni aya ya 27 ya Surat Al-Maida. Na aya mwisho ni aya ya 16 ya Suratul Ra'd, nayo inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul man rabbus samawati wal ardi qulillah qul afattakhadhtum min dunihi awliya'a la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu 'alayhim qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Sadaqa Allahu al-azim. Hii ni aya ya 16 ya Surat Ar-Ra'd. Kwa hivyo hizi aya tano Lau utazisoma wakati unataka kupambana na adui yako ili uweze kumshinda, iwe ni katika kesi, iwe ni katika jambo lolote, katika vita, katika masala mengine yote, wataka kumshinda adui yako, basi soma aya hizi tano ambazo nimezielezea. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utaweza mshinda adui kama yule na utammiliki yule adui. Na haya kama ninavyosisitiza kwamba ni katika mujarabat, yani yamefanyiwa kazi na walillahi alhamdu, na natija yake ikaonekana ni nzuri sana. Kwa hivyo Allah tuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.